Wapenzi watazamaji, karibu katika kipindi cha Travel and Tourism Africa. Leo tumetembelea katika Chuo cha Taifa cha Utalii ambako wanatoa mafunzo yanayohusiana na hoteli na utalii. Hapa tutajifunza mambo mengi na kuangalia shughuli zinazofanyika katika chuo hiki. Karibuni.
Historia ya Chuo cha Taifa cha Utalii inaanzia mwaka 1969 wakati ambapo kilikuwa kimeanzishwa kama sehemu ya hoteli ya New Africa. Wakati huo kikiandaa watoa huduma katika hoteli, na kilikuwa kinatoa kozi fupi za miezi mitatu kwenye mapokezi, uandaaji wa chakula, uandaaji, utunzaji wa vyumba na upokeaji wa wageni. Mwaka 1972 chuo hiki kilihamishiwa kwenye majengo ya Forodhani, wakati huo ikiwa na Dar es Salaam Club, na kikabadilishwa jina kikawa ni shule ya mafunzo ya hoteli. Kikawekwa chini ya shirika la utalii Tanzania, wakati huo likiitwa Tanzania Tourist Corporation, ambalo lilikuwa na hoteli. Kikawa kinaendelea kutoa kozi za msingi kwa mapokezi, utayarishaji wa vyumba na uandaaji wa vyakula. Serikali ilipoona kuna haja ya kuboresha huduma za wateja kwenye hoteli na kwenye migahawa na sehemu nyingine zote, iliona ikipandishe hadhi hiki chuo. Kwa hiyo kupitia sheria yake namba 30 ya wakala wa serikali ya mwaka 1997 ikakianzisha hiki chuo mwaka 2003 kama wakala wa serikali kwa lengo la kutoa mafunzo katika fani za ukarimu na utalii, pia kufanya utafiti na ushauri.
Wapenzi watazamaji, hapa tunaingia library ambako wanafunzi wa chuo hiki wanapata vitabu vya kupata maarifa mengi ambayo wanajifunza hapa chuoni. Karibuni. Habari yenu, mnaendeleaje?
Salama tu, karibu. Salama kabisa.
Sijui unaitwa nani?
Jina langu naitwa Juliana Mwaisaka, ni mkutubi katika maktaba hii ya Chuo cha Utalii.
Ndio. Oh, umekuwa hapa tangu muda gani?
Niko hapa kwa muda wa miaka 2 hapa bustani, niko kwa miaka 2, lakini kabla ya hapo tulikuwa na chuo chetu kule Tandika ambapo tulifanya kuhama tu baadhi na kuja hapa.
Ndio. Library yako inachukua wanafunzi wangapi?
Library yangu kwa ndani kwa kukaa inaweza ika accommodate wanafunzi 24.
Kuna vitabu vya elimu nyingine zaidi ama ni hoteli tu na mambo ya kitalii?
Basi. Vitabu vyetu vingi vilivyopo ni vya mambo ya utalii na hoteli.
Utalii. Aha.
Vitabu vingine ni vichache tu ambapo wanafunzi wetu pia huwa wanapata kozi zingine kama mambo ya entrepreneurship, management. Kwa hiyo tuna baadhi pia ya vitabu hivyo.
Na library hii anaweza kuja mtu mwingine toka nje ama ni kwa ajili ya wanafunzi peke yake?
Tunakaribisha watu wengine kama ma researchers pia wanaweza wakaja wakatumia maktaba yetu hii, isipokuwa tu kwa watu hao wa nje huwa hatuwazimishi vitabu, wao wanasomea hapa hapa na kuondoka.
Ni kwa ajili ya wanafunzi peke yake.
Hii ni hasa kwa ajili ya wanafunzi tu peke yake ndio wana uwezo wa kusoma na kuazima vitabu.
Tunashukuru sana.
Okay, asante.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, hapa tunaingia katika darasa moja ambalo linafundisha shughuli zote za, naona kompyuta, labda mwalimu atatueleza ni kitu gani ambacho kinafundishwa hapa.
Jina langu naitwa Vanessa Sinare.
Habari ya hapa chuoni.
Ni nzuri sana, karibu Chuo cha Taifa cha Utalii.
Asante. Sisi ni kipindi cha Travel and Tourism Africa. Unaweza kutuelewesha na watazamaji na wasikilizaji wakaweza kufahamu kwamba katika darasa hili lako Mnafundisha nini?
Hii ni darasa la kozi ya Front Office Operations, na hapa tunafundisha masomo ya Property Management System ambayo ni software ambayo inatumika katika hoteli sehemu ya mapokezi. Hii software inasaidia sana kazi zote za front office zinafanyika kwa haraka, kwa sababu pale mapokezi ya front office mgeni anapokuja anatakiwa wakati wa kucheck in ana check in kwa haraka. Sasa hii software inasaidia kufanya zile kazi za front office, mfano kucheck in mgeni, kufanya booking yake, kufungua akaunti yake. Kwa hiyo inarahisisha zile kazi za front office. Maana yake ni kwamba huko mwanzoni kazi zote za front office zilikuwa zinafanyika manually, lakini sasa hii software ni automated system ambayo inafanya sasa mgeni anapokuja hotelini anaweza kufanyiwa zile procedure za kukaa pale hotelini kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mgeni anapofika inachukua tu dakika 2 tayari umesha check in kwenye system ya hoteli, umeshampatia room key yake na pia umeshamwallocatia room yake. Within 2 minutes mgeni anaweza kaenda kwenye room yake.
Mwalimu Vanessa, hii system inawasaidiaje wanafunzi?
Kwa kweli hii system inawasaidia wanafunzi wanapomaliza hapa chuoni, hata wanapokwenda kwenye field attachment, kwa sababu katika hizi hoteli wanatumia system hii hii ambayo tunayowafundishia hapa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya zile kazi pale vizuri pale front office, na hata wanapomaliza mafunzo yao ya field unakuta hata zile hoteli zinawang'ang'ania wabaki. Wanapoenda wanaweza wakafanya zile kazi za front office bila matatizo yoyote, kwa sababu system tunayotumia ndio wanayotumia kule hotelini. Kwa kweli sisi hapa tunapomtoa mwanafunzi wetu anakuwa ameiva kabisa na anaweza akafanya kazi kwenye mapokezi ya hoteli yoyote kama wanatumia automated system.
Tunashukuru sana.
Asante sana.